Waman wajaba alayhi alhajj, na yule ambaye atakuwa analazimika juu yake kuitekeleza ibada ya hija, wa amkanahu fi'luhu, na ikawa kuna uwezo wa kuifanya hiyo ibada ya hija, lazimahu ta'jiluhu, anatakiwa ajilazimishe kuifanya haraka ibada kama hiyo. Waislamu mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia uwezo. Waislamu mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia mali, mali ambayo itawawezesha kwenda mahala hapa patukufu kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya hija. Lakini Waislamu hawa baadhi yao, kila unapoingia mwaka wa hija anatakiwa kwenda kuhiji, yeye kazi yake ni kusogeza mbele, mwakani insha Allahu Taala nitakwenda kuhiji. Mwaka unaofuata kadhalika, ndiyo maneno yake anayasema, mwakani insha Allahu Taala nitakwenda kuhiji. Sio kwamba hana uwezo, ana uwezo wa kufika mahala pale na kuachia familia yake fedha ambayo itakidhi mahitaji yao mpaka arudi. Ana uwezo wa kule anakokwenda akakodi hoteli akakaa kwa kile kipindi ambacho anatakiwa itekeleze ibada ya hija. Lakini kila mwaka unapofika, yeye kazi yake anasogeza mbele, anasogeza mbele. Sasa yule ambaye atakuwa na huu uwezo anatakiwa afanye haraka kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man arada alhajja, yoyote ambaye anatarajia kwenda kuhiji, yoyote ambaye anahitaji katika maisha yake kwenda kuitekeleza ibada ya hija, falyataajjal, na afanye haraka kwenda kuhiji, na afanye haraka kuitekeleza ibada ya hija. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na lengo gani ama alikuwa na maana gani kuyazungumza maneno haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa innahu qad yamradu almaridu, hakika ya mtu huyo huenda yakamtangulia yeye maradhi, yakawa ni kizuizi yale maradhi yasimuwezeshe kufika mahala pale kwenda kuhiji. Hakuna mwanadamu ambaye anajua kesho yake itakuwa vipi. Ile kesho ambayo kwamba mimi na wewe naitarajia, kesho ile ipo katika mikono ya Allah jalla fi'ula. Sasa ikiwa kila mwaka wewe unapanga ya kwamba utakwenda kuhiji, huenda katika ule mwaka ambao unaopanga kwa lengo la kwenda kuhiji yakakutangulia wewe maradhi, maradhi ambayo yakakunyima nguvu, yakakunyima uwezo kwenda kutekeleza ibada ya hija mahala kama pale. Watadhillu dhallatu, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na vile vile utakapolichelewesha jambo hili la kuhiji, huenda kile ulichokuwa nacho cha kukuwezesha wewe kwenda kuhiji kikawa ni chenye kupotea. Leo mwanadamu anaweza kulala akiwa ni tajiri, hatimaye akaamka akiwa ni masikini. Sasa yote haya ambayo kwamba matarajio unayoyapanga katika maisha yako ya kwamba insha Allahu Taala mwaka ujao mimi nitakwenda kuhiji, huenda kile ambacho ulichokuwa nacho leo cha kukuwezesha wewe kwenda kuhiji, mwakani ikawa Allah jalla fi'ula ameuleta mtihani wake akakupokonya kile kitu ukashindwa kwenda kuhiji. Ndio hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watadhillu dhallatu, na kikapotea kile ambacho kwamba cha kukuwezesha wewe kwenda kuhiji.
Wa ta'ridu alhajatu, na ikawa kimekuzuia wewe kwa ajili ya kwenda kuhiji. Kwa hiyo yoyote ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka huu amempa uwezo, amempa nguvu za kwenda kuitekeleza ibada ya haji, asikae akasema insha Allahu Ta'ala mwakani nitakwenda kuhiji. Wewe hujui elimu iliyofichika. Allah ndiye anayejua. Je, mwakani utakuwa na afya njema? Je, mwakani utakuwa na uwezo wa kwenda kuhiji? Kama hauna elimu hiyo, anayejua ni Allah jalla fi ula, basi unatakiwa uende ukahiji haraka kabla hayaja kukuta haya. Hadithi hii ni sahihi. Akhrajahu Ibn Majah, ameipokea Ibn Majah kwa nambari 2883. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6004.